Mambo vipi wadau, kama kawaida, hii ni sauti ya Kelvin Zehot, inaspeliwa Kelvin, unacha nafasi unaandika Zehot. Ikiwa bado hujabonyeza subscribe kwenye YouTube channel ya Kelvin Zehot, na kusi nenda moja kwa moja ukabonyeze subscribe, kisha alama kengele itakayojitokeza ili kupata notification kila tunapoweka dondoo. Ebana, siku ya leo nimekutana na Watanzania hapa jijini Bujumbura katika maonesho ya kitamaduni ya mataifa ya Afrika, ambapo ni mataifa 12 ambazo zimeweza kuwasili hapa Bujumbura na kuweza kuonesha tamaduni zao. Lakini nimekutana na Watanzania ambao waliweza kuwasili hapa Bujumbura na kuja kuonesha tamaduni zao, na niliweza kupiga nao story kibao. Lakini tutambue kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibari. Sasa ni tamaduni zipi ambazo Watanzania watakuja kutuonesha ili kuashiria moja kwa moja kuwa ni Tanzania, tukifahamu kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina makabila mengi na kila kabila ina tamaduni zake. Ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza. Sasa niweza kupiga story na mdau mmoja katika wadau walioweza kuwasili hapa nchini, na story zao zilikuwa kama hivi.
Ujinga wa nchi, ujinga wa nchi.
Mambo vipi?
Shwari mwanangu, alhamdulillah.
Uko fresh? Unaitwa nani?
Naitwa Akbaru Juma Kiswedu,
Akbaru Juma. Karibu Burundi.
nashukuru sana.
Mara ngapi sasa hivi?
Hii ni mara ya tatu nakuja Burundi.
Na mara ya kwanza ulikujaje na ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuja na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, mara ilikuwa mwaka 2011.
Okay. Okay. Mwaka gani? Okay.
Ya mara hii kuna wiki naisha tulikuwa na Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tulikuja naye hapa na amesharudi nyumbani.
Samia Suluhu. Kama unavyoona hapa watu wengi wanawazubalia, wanawatazama, hawajui ni lipi lengo hasa ambalo limesababisha mpaka sasa muwepo hapa. Maana tunaona mmetupilia mavazi ambayo yanaendana na rangi ya bendera ya Tanzania huku mkiwa mmebebelea mkononi bendera ya Tanzania. Ni kitu gani hasa ambacho kimesababisha mpaka leo hii muwepo hapa jijini Bujumbura?
Kitu ambacho kinatusababisha sisi kukusanyika muungano kama huu ni utamaduni wetu, utamaduni wa Afrika.
Okay. Okay.
Sisi wote ni watu wamoja na tunapaswa tuwe kitu kimoja.
Okay. Okay.
Manake katika utamaduni wetu tuna nchi 12. Hizo nchi 12 ni nchi ambazo sisi wote tuko kitu kimoja.
Kimoja.
Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania, kuna Burundi, kuna Congo, kuna Senegal, kuna Nigeria. Pako watu wa aina mbalimbali na tunapatikana hapo uwanja wa Uhuru, na ndipo ambapo tutafanyia mambo yetu. Hali kadhalika kila kitu nahisi kitakuwa sawa yani.
Okay, ni kitu gani hasa kitu maalum au kitu special ambacho mmekuja nacho special ambacho mtakuja kuonesha dunia nzima au Afrika au Burundi, wananchi wa Burundi waje waone bana, hiki ni kitu ambacho ni special kimekuja kutoka Tanzania.
Kiufupi, kitu ambacho tunapaswa kuonesha katika nchi yetu au nchi mbalimbali, kama kwa sababu Burundi ni jirani yetu, ni kama kitu kimoja, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania kuonyesha kwamba tuna utamaduni wetu, kwa sababu wao wana utamaduni wao na sisi tuna utamaduni wetu. Maana kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe sehemu moja ni utamaduni wetu, kuonyesha kila mtu mkusanyiko wa utamaduni wake. Yeah.
Okay, tukizungumzia utamaduni Burundi, tunapozungumzia Burundi, Burundi ni kama wote tuna utamaduni wa Burundi wote unafanana kwa sababu Burundi wote hatuna matabaka tofauti wala hatuna makabila tofauti. Ni tofauti kidogo na Tanzania, huko Wanyakyusa wana tamaduni zao, Wasukuma wana tamaduni zao, tukienda Wazaramo pia wana tamaduni zao. Ni kitu gani, utamaduni upi ambao utakuja moja kwa moja unailenga nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Cause ni kwamba katika muungano wa Tanzania kuna utamaduni nyingi. Hapa kuna Wayakyusa, kuna Wazaramo, kuna kila, tunajua sisi tuko aina nyingi tofauti. Sasa tukiwa aina nyingi tofauti, kila mtu ataleta tamaduni zake. Kwa sababu kama mimi hapa nazungumza, mimi ni Mzaramo, huyu mwenzangu hapa ni Mnyakyusa. Maanake tuko wengi sana, tuna utamaduni zetu, lakini kitu chetu hichi kimoja. Sisi sote tunapasha Viva Africa! Viva Tanzania! Viva Africa! Viva Tanzania! Huyo ndio utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Tunapenda uhuru na tunapenda nchi ya Burundi kwa sababu ni nchi ambayo ina uhuru pia. Yeah.
Ningependa uwape salamu wa Tanzania ambao wanaweza kuwa wanakutazama kupitia KZTV.
Tungependa kuwaiteni kwa nafasi hii ambayo tutatumia kwa siku ya leo na Jumapili.
Ya, hii nafasi ambayo tunawahitaji Watanzania wote ambao wanafahamu kuwa wao ni Watanzania. Tunawakaribisha sana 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 tena sana. Karibuni jameni.
Asante sana.